Tukitaka kweli kuizungumza amani kwenye mapana yake, tukaacha kujikita kwenye masuala ya uhalifu peke yake, tukazungumza amani in totality, hatuwezi kukwepa misingi hii ya utu, uzalendo, uadilifu, umoja, uwazi, uwajibikaji pamoja na lugha ya taifa. Sisi kama taasisi ambao tunajielekeza kuwafikia Watanzania walioko wengi, kama mlimsikia Mheshimiwa Rais alichosema, aliulizwa na waandishi wa TBC, kwa nini kuna taasisi ya Umoja wa Amani kwanza? Akasema vyombo vya ulinzi na usalama tulivyo navyo haviwezi kufika kila mahala. Hapa akijumuisha vyombo vyote, sio polisi peke yake. Alikuwa anazungumzia habari ya vyombo vyote. Sisi kama kamati ya Umoja wa Amani tunapokwenda kwa wananchi huko kote ambapo tunaweza tukafika, tunazungumza nao nini? Tunaenda kuwaambia jambo gani? Kama tunataka tu amani kwa maana ya uhalifu, hata ukienda misikitini wahalifu wapo, ukienda kanisani wahalifu wapo.
Kwa hiyo taasisi hii ni kwamba imechukua mfumo mzima wa kuhakikisha kwamba inawachukua Watanzania wote kuwa pamoja, tufanye kazi pamoja kwa lengo moja tu la kudumisha amani yetu ya nchi yetu, kwa sababu amani ya nchi hii italindwa na Watanzania wenyewe. Na taasisi hii unapoiona ni taasisi kubwa, na kama ulivyoniuliza nani ana wafadhili, nikasema unaona hao wote ni wafadhili waliokaa hapa. Hawa wote hawa uliowaona ni wafadhili wa hii taasisi, kwa sababu taasisi hii inafadhiliwa kwa sasa na wanachama wenyewe, haijawa na mfadhili hata mmoja. Lakini tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walione hili sasa. Serikali ifungue milango ya kuwaleta watu waweze kufanya kazi na taasisi hii, kwa sababu taasisi hii naamini ya kwamba ndio uti wa mgongo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika harakati zote za kudumisha amani hapa nchini. Taasisi itafanya kazi sana. Lakini kwa nini imeanzishwa taasisi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi? Kwa sababu mtu mmoja alishawahi kuniuliza kwenye vyombo vya habari nikiwa TBC, akaniuliza kwa nini mmeanzisha wakati vyombo vya ulinzi na usalama vipo? Nyinyi mnataka nini? Kuna jambo gani limewashawishi muanzishe jambo hili? Nikamweleza mtangazaji wa TBC wakati huo, nikamwambia sisi tunaamini ya kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vipo, tena vinafanya kazi yake vizuri, lakini vyombo hivyo havijitoshelezi kufika kila mahali, na ndio maana taasisi ya Umoja wa Amani ikaja kuanzishwa ili sasa ivisaidie hivyo vyombo kufika mahali ambapo vyombo hivyo havifiki mahali hapo. Kwa hiyo utaratibu wa jeshi la polisi, kituo cha polisi kimeishia ngazi ya kata, sijakisikia ngazi ya mtaa, lakini Umoja wa Amani unaanzia ngazi ya taifa mpaka kule chini ngazi ya mtaa na kwenye familia. Kwa maana nyingine, mtu aliyelala hapa ni Umoja wa Amani, anapoamka pale kitanda kile pale ni Umoja wa Amani. Kwa hiyo uhalifu unaweza kutokomea kabisa Tanzania isiwe na wahalifu kutokana na taasisi ya Umoja wa Amani kwanza.